Anayeweza kuroga aroge vya kwake, mimi anayeweza kuomba niombe vya kwake. Sasa shida iko wapi? Mimi nashangaza tunagombanaga bure, bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni mchungaji hubiri, ni padri hubiri, ni shehe hubiri, si ndio?
Amen.
Wewe ni mchawi roga, utendee uchawi wako kazi. Sio naeleweka vizuri?
Amen.
Wewe ni mganga kienyeji, utendee uganga wako kienyeji kazi. Wewe ni nabii kama mimi, utendee unabii wako kazi. Acha kugombana na watu, vita ya nini? Na ndio maana mimi kitu ambacho siwezi kufanya, siwezi kusimama hapa, haleluya, nikaongelea mtu mabaya au nikakemea dini fulani.
Amen.
Mimi hainihusu. Wao wajenge vya kwao, mimi najenga vya kwangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi natengeneza watu wa aina yangu, na wewe tengeneza watu wa aina yako kwenye imani yako.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo? Mimi hapa natengeneza watu wa aina yangu. Sina muda ukaa tunashambuliana. Na nikisema niwashambulie mimi na vigezo. Huo muda sina. Mimi na muda wa kujenga watu wa aina yangu.
Amina.
Na ukitaka upotee, sio kwenye uchungaji, hata kwenye biashara yako. Siku ukianza kufanya biashara ukaacha kuangalia kazi yako, ukaanza kuangalia za wengine, ukaanza kusema huyu anatumia uchawi, umeisha. Unanisikiliza vizuri lakini umefanyeje?
Amen.
Huyu anatumia uchawi, huyu biashara yake ni mbaya. Yaani ukashindwa kutengeneza mbinu ya kufanya biashara yako iwe bora, ukaanza wengine, umeisha. Na hapo sio kasingizia mchawi, wewe ndio ulijiroga mwenyewe.